Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mimi naitwa Hasani Musa Mbaga ambaye ni babake mdogo Adamu Sabiti Mbaga.
Ongeza sauti.
Huyu bwana amekulia katika malezi ya dini, amekulia katika malezi ya dini ya Kiislamu, amezaliwa katika dini ya Kiislamu, lakini kwa uamuzi wake aliamua kubadilisha dini na kufuata dini ya Kikristo.
Ongeza sauti kidogo. Mm. Mm. Ndio.
Na sisi kama wazazi hatukuwa naye pingamizi, alitupa taarifa, tukamwambia kama umeamua kuona hiyo ndiyo njia ya kuweza kupeleka kwa Mungu wako sahihi, tunakuruhusu tu uendelee na hiyo dini.
Ndio.
Hatukuweza kumkataza. Tunashukuru mpaka huu mauti umemkuta, na yeye mwenyewe alishatupa nadhiri kwamba akifa azikwe Kikristo. Na sisi kwa heshima, kwa heshima yetu ya sisi wanafamilia, tukaona tuheshimu maamuzi ya marehemu ambaye ni mwanetu Adamu, tuyaheshimu na hakutaka tubadilishe njia nyingine.
Mm. Ndio.
Tuliamua aendelee hivyo hivyo, na ndio tukawapa heshima ili kanisa liweze kufata taratibu zote za kumzika yeye.
Mm.
Tumewapa heshima zote. Tunashukuru kwa msaada waliotupa, tunashukuru kwa juhudi mlizozifanya. Hizi juhudi zisiwe kwa Adamu tu, hizi juhudi ziendelee kwa watu wote waumini, hata ambao mzee mchungaji ambao wanakondoo wake wamepotea zizini, kwa juhudi alizozifanya kwa Adamu, naamini watarudi wanakondoo waliopotea.
Mm. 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 Ndio.
Sisi mimi kama Muislamu nimeamini huyu bwana alichokifanya kwangu nimeridhia kama Muislamu na kama mwanafamilia.
Ndio. Mm. Ndio. Aha. Ndio.
Maamuzi ya kijana akiwa amefuata imani yake, wazazi wote watii imani hiyo, sio kwamba kwa kuwa mtoto kazaliwa katika dini fulani umkataze.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, mumwache.
Mm.
Na hao vijana wengine wanaokuwa ambao wako kanisani bado wadogo, ninaombeni mjifunze.
Mm.
Hii inakuwa kama fundisho kwenu kwa Adamu.
Mm.
Hii ni fundisho kubwa, muendelee kujifunza na mtii Bwana Yesu Kristo.
Ndio. Mm. Mm. Amen. Asante.
Sawa.
Kwa majina naitwa Edi Ramadhani Saidi na mkazi wa Gongo la Mboto, kituo kipya pale, mtaa unaokaa mtaa wa Warangi. Mimi yule jamaa alikuwa kama rafiki yangu, anaitwa Adamu Saidi Mbaga.
Anaitwa nani huyo marehemu?
Mlivyoishi naye kanisani na mimi ndo nilivyoishi naye vile vile. Yeye ndo aliyenielimisha mpaka mimi nikapanga, yeye ndo aliyenifundisha vitu vizuri. Baada ya siku tatu, baada ya kufuatilia sana siku tatu ile nilivyoacha kumuona Gongo la Mboto, ikabidi mimi niondoke saa 4 usiku kutoka Gongo la Mboto kuja Chanika kumwangalia rafiki yangu kapatwa na nini. Kumaliza hapo kweli nikatoka mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Anuari, naye jirani yangu nakaa naye yeye hapa mimi hapa. Nilivyotoka naye pale tukaja hadi Chanika usiku huo, tukafika saa 5 tukapata after kwake kwa haraka haraka tukuelewa. Tukarudi nyumbani saa 6 usiku. Kurudi saa 6 usiku, kesho yake mimi nikaacha kwenda ofisini, nikaua muda wangu kuja kumfuatilia blaza. Nilivyokuja kumfuatilia blaza, nikaanza na mwenye nyumba, blaza yangu yuko wapi? Kaambia da, mimi mwenyewe na siku hizo ambazo hujamuona wewe mwenyewe sijamuona. Ambia hili swala umelichukuliaje? Mimi mawazo yangu yote blaza yupo kituoni kakamatwa. Kwa mambo yako nilivyosikia amelewa nikajua yupo kituoni kakamatwa. Ndio kumwambia twende kwa mwenyekiti. Tumeenda kwa mwenyekiti, tukaenda serikali za mtaa, serikali za mtaa tukaenda kwa mjumbe. Kwa mjumbe tukaenda kituo kidogo. Tulivyoenda kituo kidogo kwenda mimi nikaagiza wamama, mimi bosi alikuwa anataka ofisini, nikaagiza wamama nisaidieni kufuatilia hili swala. Ndio kwanza kufuatilia hilo swala, kufuatilia walivyoenda kituo kidogo ndio akaelekezwa nendeni kituo kikubwa, kajielezea hivi na hivi. Kweli walivyofika kituo kikubwa, walivyojielezea akasema kweli huyo mtu ameletwa kwa kesi ya nini ya kuwapuaji simu, ila mimi ninavyojua blaza hana tabia hiyo. Umeona?
Kesi ya kuwapuaji simu. Sawa, tulivyoenda kwa kituo kikubwa, alikuja hapa, alikuwa mzima. Alivyoulizwa jina lako nani, akataja Adamu, hapa hapo akafariki.
Kwa jina naitwa Bakari Sefu Matimbwa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ngwale, kata ya Chanika, jiji la Dar es Salaam. Kwa kweli nimepokea kwa masikitiko na majonzi makubwa juu ya kuuawa kijana ambaye anadhaniwa kuwa ni mwizi, lakini kwa kweli sio mwizi, ni mcha Mungu, ni mtu wa ibada kwenye kanisa la
BCIC Chanika au wapo.
BCC Chanika au wapo Chanika, na shughuli zake za kibiashara ni Gongo la Mboto. Tunafahamu na tunafahamiana, lakini kilichotokea kwa kusingiziwa wizi na binti ambaye alikuwa anaongea naye kwa muda mrefu, kwa kweli hichi kitendo kilikuwa kibaya, na alikimbia, alikuwa anaelekea uelekeo wa nyumbani kwake kule alipopanga ili apate msaada wa watu wengine, lakini bahati mbaya hakufika kupata msaada. Wananchi wenye hasira wamempokonya uhai wake. Kwa kweli kitendo hichi na kilaani sana. Naomba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iingilie kati, ione kwamba kuna baadhi ya watu ama kuna baadhi ya vijana tutawapoteza nguvu kazi ya taifa kwa kisingizio cha wizi, aidha kwa chuki binafsi ama kwa mambo mengine ya mapenzi. Naomba sana wananchi wangu wa mtaa wa Ngwale wawe makini wanaposikia tukio la wizi, hasa kwa nyakati za mchana. Usiku kidogo kuna sintofahamu sana, lakini kwa mchana kwa kweli ukiona tukio la asubuhi, kama kijana amefariki majira ya saa 4 asubuhi, mtu anaitwa mwizi, hakuna godoro, hakuna kitu chochote. Binti anasema kwamba kampula simu na simu ile ipo, kila kitu kile kipo, lakini wanasema wale watu walikuwa na mahusiano. Hivyo naomba sana leo kwa wenzetu, kesho inaweza kutokea kwako. Inawezekana mwanao pengine ameenda shule, watoto siku hizi hao, anaweza nguo katia kwenye begi, anakwenda zake shule, akaambiwa mwizi, wakuta mwanao akachomwa moto ama akauliwa. Kwa hiyo tupende sana jamii kushirikisha serikali, tusichukue sheria mkononi. Kwa kweli ni kitendo kibaya, hakifai kwa jamii. Mtoto ambaye alifariki ni miaka 29 kwenda 30. Kwa kweli ni nguvu kazi ya taifa, jamii, na ni msomi wa dini, amesoma kwenye chuo hapo cha Wapo mambo ya dini. Kwa kweli ni kesho, hatujui kesho yake ingekuwaje. Kwa hiyo naomba sana wananchi wangu, inapotokea tukio kama hili tupigane simu, tushirikishane kujua ni mwizi. Mwizi huwa akishapatikana maana yake tena hana ujanja kukimbia, tutampata aloibiwa, naye atasema kaibiwa katika mazingira gani. Hilo naomba sana kwa jamii. Ni vibaya sana kuchukua roho ya mtu, kesho kwa Mungu mtakutana naye, mtajibu nini? Wakati vyombo husika vyenye vipo vya kuhoji na kujua, na mahakama zipo, kuna watu wanalipwa mishahara kwa kazi hizi. Leo sisi tuchukue sheria mkononi ya kuuana, tutakuja kuuana mtoto wa shangazi ambaye wewe humjui, baadaye utakuja kuambia kwamba huyo ni ndugu yako. Sasa huyu kijana amekaa monchwali siku 9 mpaka wamekuja wafanya biashara wenzio wa Gongo la Mboto, wanakuja kuuliza kule aonekane huko aonekane, kumbe huyu mtoto maskini ya Mungu yupo katika hospitali ya Chanika ya mama na mtoto kwa upande wa monchwari. Sasa hivi swali tuna monchwari, kahifadhiwa pale siku 9, hana ndugu. Kwa kweli inatia majonzi na sikitisha sana. Naomba jamii tusiingie kwenye kadhia ambazo hazituhusu kuchukua roho za watu ambao si wahusika. Huna jambo una kikanalo, achana nalo. Piga simu mwenyekiti, omba msaada polisi, omba msaada kwa mjumbe wa shina. Nyinyi wenyewe wananchi ni watu wazima, kaeni mjadiliane mchana huu, asubuhi, wapi kaiba. Kwa kweli hilo jambo nawasilisha. Natakia sana kazi njema watu wa redio, Wapo redio, kwa kulifuatilia hili jambo na kuchukizwa hili jambo, kwa sababu ni kijana wao ambao wanamjua kwa ushuhuda. Hata fedha za mkopo wa biashara yake kwenda Gongo la Mboto amepata kwa mchungaji ama kanisani hapo ndani ya Chanika, mtaa wa Ngwale, hapa chuo cha marehemu Masaburi ndiko alikokuwa nasalia na ndiko kwenye jumuiya yake nawasilisha, na amezikwa katika makaburi ya VDP jana Jumatatu ndo tumemzika.
Kwa majina yangu mimi naitwa Mchungaji Festo John Mbenge, ni mchungaji kiongozi ambaye niko hapa Chanika kwenye kanisa letu la Wapo Mission International BCC Chanika. Namna ninavyomfahamu huyu kijana Adam Thabiti, huyu kijana alipatikana kwa njia ya Injili. Alipatikana akafika kwetu, lakini yeye alikuwa ni Muislamu. Tulivyokaa naye kwa sababu alikuwa pamoja na vijana wetu, tulimpokea tukakaa naye kwa sababu alikuwa hana makazi pia. Huyu Adam Thabiti katika harakati zetu za Injili tulimpata katika harakati za Injili nikiwa na vijana wangu Lakini ikajulikana hakuwa katika imani yetu, alikuwa katika imani nyingine. Basi tulikaa naye tukamsaidia kama msaada wa kibinadamu. Tulimsaidia kama msaada wa kibinadamu kwa sababu hakuwa mwenyeji wa Dar es Salaam na hana makazi maalum. Tukamchukua, tumekaa naye hapa, tukampa kazi pamoja na vijana wetu kama waangalizi wa maeneo na mali zetu zilizopo. Kwa hiyo kijana amekaa hapa, tukamuingiza katika chuo, akasoma ngazi ya cheti, alikuwa sasa anaelekea aende kwenye ngazi ya diploma ya chuo chetu cha Biblia. Baada ya hapo, huyu kwa sababu alikuwa tunamwezesha kupata viposho kidogo, alivyopata kimtaji kidogo akaamua kwenda Gongo la Mboto kufanya biashara. Alivyoenda Gongo la Mboto kufanya biashara, na baadaye aliamua kutoka kama kijana ambaye amekuwa sasa aenda kujitegemea, akaenda kupanga chumba. Alivyoanza kwenda kupanga chumba, hapo mimi na yeye tukapotezana mawasiliano, kwa sababu akawa haji kwenye ibada. Nadhani akawa anaishia kwenye kanisa ambalo liko jirani na hapo alipopanga, kwa sababu alikuwa ni watumishi pia. Kuanzia muda huo hatukuweza kuwasiliana na mimi. Ukapita muda kama miaka miwili hivi labda na kitu. Lakini nikapata taarifa zake kwamba huwa anafika mara kwa mara hapa, lakini hatuonani. Sasa mara ya mwisho ambayo ni Jumamosi iliyopita alifika hapa kanisani, bahati nzuri na mimi nilikuwepo. Kati ya jumuiya zetu ambazo zipo za kikanisa, yeye alikuja, alikuta jumuiya iko pale inafanyia pale kanisani, walikuwa na mambo yao. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nipo. Akafika, ndipo hapo tukakutana na mimi, akasalimia, akasema jamani, nimekuja kuwasalimia. Ilikuwa ni muda kama wa saa 3 hivi. Baada ya hapo akatoka akaenda akaongea na mama jirani ambaye alikuwa wamezoeana sana, kama mama ambaye alikuwepo wanahudumiana katika kushirikiana na hapo ambao majirani zetu wa kanisani. Akaongea naye akawaaga. Muda mfupi baada ya hapo, kwa habari zingine sasa za kusikia huko, alikutana na binti moja, sijui wanafahamiana au hawafahamiani. Basi wakawa na huyo binti wakakaa sehemu wakaongea ongea wakaongea, mwisho wakatofautiana. Wakaanza huko kukimbizana, mwisho yule binti akamwitia yule mwizi. Matokeo yake watu wakajitokeza ambao wanajiita wana hasira kali, wakamshambulia, ndio ikawa kifo chake.